Kati ya mambo ambayo yanaaminika yanaijenga jamii ni ushauri, lakini inategemea sasa ushauri unakuja katika mazingira gani. Ushauri unaonekana ukiwa na maana endapo unafika mahali sahihi. Jamaa anajulikana kwa jina la official_chidboy_tz katika mtandao wake wa Instagram, na kupitia Instagram yake jamaa ameandika kitu ambacho nikiweke kama ushauri, lakini sijajua hasa posti hii ilikuwa inamlenga nani, andiko hili lilikuwa linamlenga nani. Jamaa aliposti kupitia Insta story, lakini zaidi akaona haitoshi, akaiweka kama posti kupitia mtandao wake wa Instagram. Nitakusomea kile alichoweza kukiandika Chidboy. Posti ya Chidboy ilianza na kijipicha ambacho kina alama ambayo imeandika note, yani ilikuwa hashtag pale ikawekwa note, lakini chini ilikuwa highlighted. Kwa chini akaandika maneno yaliyokuwa yakisomeka hivi: official_chidboy_tz. Buga ulimbukeni na ujinga umetawala akili za vijana wengi sana, na kama leo tutaonekana tupo nyuma ni kwa sababu ya hivyo vitu tajwa hapo juu. Alafu pili, unafiki umetujaa na hata hatujashtuka. Akaweka kijiarama kama cha kusikitika hivi, akaweka icon mbili za kushangaa, akaandika seriously. Kama wewe ni kijana na kuomba tu ukae chini uangalie jinsi community na generation yetu kwa ujumla. Nina uhakika kuna kitu utagundua. Kuna watu mpaka leo wanaamini kujibrandi ni kujitenga na watu. Akaweka icon ya kucheka, tena anacheka kwa machozi kabisa. Kama kijana, jifunze kuishi maisha yako ambayo unaona yanakuridhisha. Penda sana kufanya vitu ambavyo vitakunufaisha wewe peke yako. Ogopa sana kuiga tabia ambayo sio ya kwako. Jiamini, hata wewe unaweza kuwa mfano wa kuigwa. Let them learn from you brother. Hayo ni maneno ambayo aliandika msanii Chidboy ambaye mpaka hivi sasa anatamba na albamu yake inayotambulika kwa jina la Unique, nyimbo ambayo ina track za kutosha humo ndani, na kweli jamaa amefanya vizuri vizuri sana. Sasa ili lungu sikujua limemwangukia nani, lakini zaidi nitamtafuta Chidboy mwenyewe kwa wakati wake aweze kutuelezea ili jiwe lilitupa kwa nani. Lakini una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa nizungumzia Instagram, lakini pia pale Twitter ambapo akaunti zote mbili zinatambulika kwa jina moja tu la Ga Power TV. Mimi naitwa John Justin John Aleti, lakini mwisho usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification ili kusudi uwe kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapopandisha taarifa mpya. I say see you next time.